Hakuna mwingine yeyote atayakemea kwa niaba yako. In other words, kuna kazi usipoifanya hakuna yeyote ataifanya kwa niaba yako. Salimia jirani yako, mwambie umepewa responsibility kwa ajili ya maisha yako. Hiyo ameisikia kweli? Mwambie kwamba umepewa responsibility kwa ajili ya maisha yako. Na responsibility mojawapo ni ya kuomba kwa ajili ya mambo yanaye kuhusu. Sema amen. So niruhusu nikupe mambo ya kuzingatia because nataka tukimbie na muda kidogo tuombe. Lengo langu ni kuomba. Sema kuomba. Uliza jirani yako, are you ready to pray? Muulize jirani yako, uko tayari kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Wametepa na hii kiti inanisumbua, hainipeleki vizuri. Sema amen. Lakini sasa niruhusu nikupe mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, mauti ni adui wa maisha yako, si rafiki wa maisha yako. Mauti ni adui wa maisha yako, si rafiki wa maisha yako. Hiyo iandike na uielewe. Mauti ni adui wa maisha yako, si rafiki wa maisha yako. Niruhusu niseme hivi, wale ambao mnatamani kufa, hautamani mtu mzuri kwa maisha yako. Narudia, kuna watu ambao unasikia Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati mitambo haiko sawa huwa nasikia inanisumbua sana. Usitepu nayo, hata ungeachia tu mahali ilikuwa ni sawa. Mauti si rafiki wa maisha yako, ni adui wa maisha yako. Sasa elewa, wale ambao unahisi ndani yako kana kwamba unatamani kufa, kana kwamba unaweza jitupa ndani ya gari ugongwe, kana kwamba unaweza jinyonga, kana kwamba unaweza kunywa sumu. Nimekuja kukwambia leo, kile unachokitamani si rafiki yako, ni adui wa maisha yako. Namba 2, elewa jambo hili, hata ukifa hautashinda vita vyako. Narudia, ukijinyonga jinsi unavyopanga hautashinda vita yako. Ukijipea sumu jinsi unavyopanga hautashinda vita. Narudia, wakati unaweza jitupa kwa gari jinsi unahisi kufanya, haujashinda vita vyako. But acha nikwambie, ukifanya yale yote ambayo unahisi kuyafanya ili ufe, in other words, umeshindwa vita kabla haujapigana. Umeshindwa vita kabla haujapambana. So kile ambacho unakikaribisha katika maisha yako si rafiki yako, ni adui yako. Salimia jirani yako, mwambie kujiua ni kushindwa vita kabla hujapigana. Amesikia vizuri kweli? Mwambie kujiua ni kushinda vita kabla haujapigana. So kuliko ushindwe kabla haujapigana, ni heri upambane, ijulikane ya kwamba ulikufia katika uwanja wa mapambano kuliko kufa wakikungojea upigane vita. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi tuko hapa, acha nikwambie, kuona kuna jambo linakusumbua haimaanishi utamani kifo. Kuona kuna jambo linakutatiza haimaanishi utamani kifo. Kuona kuna mahali umeshindwa wala hujafanya vizuri haimaanishi utamani kifo. Kwa sababu gani? Kushindwa ni sehemu ya maisha ya mpambanaji. Kuona hali ngumu ni sehemu ya maisha ya mpambanaji. Sasa itajulikanaje ya kwamba umeshinda vita wakati hujapigana vita? Itajulikanaje? Jina la Bwana libarikiwe. Salimia jirani yako, muulize, itajulikanaje una nguvu kama hupigani? Itajulikanaje ya kwamba una nguvu kama haupigani? So changamoto ni sehemu ya maisha, but changamoto zisikuamulie kujiua na kujiondolea uhai. Sema amen. Salimia mwenzako, mwambie kifo si rafiki yako, ni adui yako. Sasa elewa, ukishajua kifo si rafiki bali ni adui, inamaanisha nini? Ni lazima tumupinge, ni lazima tumkemee, ni lazima tumkatae katika maisha yetu wala katika familia yetu. Na leo tumekuja kufanya kitu kimoja, kupinga huyu adui ambaye ni mauti. Nasema Pinga huu adui ambaye ni mauti. Hata kama amepata nafasi kwa maisha yako, leo tutampinga katika jina la Yesu. Hata kama amepata uhalali kwa familia yako, leo tutampinga katika jina la Yesu na atakuachia kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, ni kama mnatamani kifo. Sioni mkiitikia kama watu mnatamani kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema amen. Unaweza sema amina. Nasema wale ambao tunatamani kuishi tuseme amen. Wale ambao tunataka uzima tuseme amen. Sasa kifo si rafiki yako, ni kitu cha kupinga na kukataa katika maisha yako. Angalia andiko hili. Andiko hili 1 Corinthians chapter 15 verse 26. 1 Corinthians chapter 15 verse 26. Yule msomaji ambao tunasomana naye hapo wapi? Sister wa Jesus. Umeenda nyuma sana. 1 Corinthians 15 verse 26. Kabla hajatusomea andiko hili, nikueleze jambo hili. Mungu aliweka kifo kama njia, unanisikia, ya kusafirisha mtu mahali alipotoka. Narudia, Mungu aliweka kifo kama njia ya kusafirisha mtu arudi wapi alipotoka. Mtu hajatoka ndani ya tumbo kwanza, mtu ametoka kwa Mungu kwanza. Baada ya kutoka kwa Mungu akawekwa ndani ya tumbo la mwanamke, ili mwanamke amlete wapi? Duniani. Sasa leo nataka nikujibu maswali haya. Kuna njia mbili ya mwanadamu kurudi kwa Mungu mahali alipotokea. Sema amen. Wengi najua hamutaki hii, tutaisikiza kwa sababu nataka tuombe kwa ajili yake. Narudia, tumezoea mahubiri kama haya tunaongea kwa matanga. Leo hatuko kwa matanga, ni ufahamu nataka nikuingizie na uelewe mauti ni nini. Sema amen. Sasa narudia, Mungu amepanga njia ya mauti kama njia moja tu ya kurudisha mwanadamu alipotoka. Sasa mwanadamu akikuja duniani ana njia moja peke yake, na njia moja ni hii, ni ya kuzaliwa. Ndiyo maana hata Yesu mwenyewe ilibidi apite katika njia hiyo, afanyeje? Azaliwe. Lakini mwanadamu ili arudi kwa Mungu aliyemleta duniani ana njia mbili. Ambia jirani yako ana njia mbili. Na njia mbili tumeshuhudia moja ikitumika sana kuliko nyingine. Na njia ya kwanza ni kifo. Mwanadamu anaweza rudi kwa Mungu akipitia njia ya mauti. Why mauti? Mauti ina kazi moja katika maisha ya mwanadamu. Number one, ina kazi ya kuseparate roho na mwili, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba tutavikwa miili mipya. So hauwezi vikwa mwili mpya ukiwa bado na mwili ya wanadamu. Ni lazima mwili irudi mahali ilitoka. Wapi? Katika udongo. Na roho irudi mahali ilitoka. Wapi? Kwa mikono ya Mungu. Sasa kifo iko kwa njia moja ya kutenganisha mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 2, kuna njia mbili. Na njia ya pili ni ya kwamba mwanadamu anaweza mlaki Mungu bila kufa, bali akafanya nini? Akanyakuliwa. Sema kunyakuliwa. Sasa kuna wale wengine ambaye hamutapitia mauti, bali mtanyakuliwa na Mungu. Kwa sababu gani? Atakapokuja Kristo mara ya pili, mnaweza patikana mkiwa hai. But wale ambao hawatapatikana hai, lazima wapitie wapi? Katika njia ya mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia nikwambie jambo hili. Mauti inaogopesha kwa mtu mmoja tu, mtu ambaye ni mtenda dhambi, mtu ambaye njia zake si nzuri. Hiyo mauti kwake ni hofu. Kwa sababu gani? Mahali anapokwenda haendi pazuri, mahali anapokwenda haendi kuishi vizuri. Lakini kwa wale wanayetenda mema, ndio maana Paulo anasema nikiishi ni Kristo na nikifa ni Kristo. Inapo watu nasema nikifa ni utukufu kwa Bwana na nikiishi ni utukufu kwa Bwana. Kwa sababu gani? Hana chochote cha kumlaumu ama cha kumkosesha mbingu katika maisha yake wakati anakufa. Sema amen. Lakini elewa, kwa nini sasa tunaomba kinyume na kifo? Ni kwa sababu shetani pia ametumia kifo kukatiza maisha ya watu.
Ametumia kifo kukatiza mipango ya maisha ya watu. Kwa njia nyingine, hatumii ule muda ambaye Mungu anataka uondoke ukifika. Yeye anakuja kabla ya muda huo. Yeye anakuja kabla ya siku hizo. That is why tunahitaji kuomba kwa ajili ya kifo. Kifo tunachoomba si kifo ambacho Mungu anasababisha, ni kifo ambacho kinasababishwa na Ibilisi katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakuonyesha maandiko yatakusaidia, mojawapo ikiwa hili. Linasema nini? Nani amepata?
Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 26 inasema, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Yes. Aha. Yes. Aha. Rudia tena.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Ehe. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia andiko hili? Adui wa mwisho atakayebatilishwa. Hii badilishwa wenda usielewe sana, lakini nikusomee hili andiko ndio uelewe hii kubadilishwa. Katika Biblia Habari Njema, ni Kiswahili. Biblia Habari Njema anasema hivi ya kwamba adui wa mwisho atakayeangamizwa ni kifo. Sasa hii ndio kubadilishwa. Anasema adui wa mwisho atakayeangamizwa ni nani? Ni kifo. Lakini NLT naye in English version anasema hivi, and the last enemy to be destroyed is death. The last enemy to be destroyed is death. Why leo na kufundisha jambo hili? Ni kwa sababu sina hofu ya kwamba wewe umemwangamiza adui wa masikini wa familia yako, bali kuna uwezekano adui wa kifo ya mapema haujamugusa wa familia. Kuna uwezekano ya kwamba adui wa magonjwa umemwangamiza, bali adui wa kifo cha mapema haujamwangamiza. Leo nimekuja kukusaidia ya kwamba huyo adui wa kifo cha mapema ambaye amenasa familia, ambaye amenasa maisha yako, leo muangamize, aondoke katika maisha yako na kwa familia yako katika jina la Yesu. Ndiyo wakati familia watu wanaweza ishi, ndiyo wakati maisha yanaweza endelea. Kwa sababu gani? Adui ambaye ni mauti ameangamizwa katika jina la Yesu. Na katika ibada hii kuna jambo moja tu ya kukemea, ya kuangamiza, ya kudestroy kila adui anayeitwa kwa jina la mauti katika jina la Yesu, na ataondoka katika maisha yako kwa jina la Yesu. Nani aseme amen? Sasa umeona watu wengi tunaweza angamiza maadui wengine, but adui wa mauti tukamwacha hai. That is why chochote unachokifanya anakiua, chochote unachokifanya anakiharibu. Sikia nikwambie my dear, kuwa na pesa ni jambo moja, but kufurahia pesa zako ni jambo lingine. Kujenga nyumba ni jambo moja, but kufurahia nyumba yako ni jambo lingine. Ndio maana Mungu anawaambia Waisraeli ya kwamba kile ambacho naenda kukifanya kwenu mtakiona kwa njia hii. Anawaambia hivi, mtajenga nyumba nanyi mtakaa ndani yake. Kwa sababu gani? Kuna wengi wamejenga hawajapewa neema ya kukaa ndani ya nyumba hizo, kwa sababu kifo kiliwanuia kabla hawajaishi katika nyumba walizojijenga katika jina la Yesu. Basi nakuombea uzima wewe, nakuombea uzima wewe, familia yako naiombea uzima, watoto wako nawaombea uzima, waishi katika jina la Yesu. Mauti yasiwe na nguvu kwenu katika jina la Yesu. Sema amen. That is unaona ya kwamba kuna familia nyingi, kuna miaka hawapitishi. Unashangaa akifika miaka fulani anakatika, akifika muda fulani anakatika. Juzi nilikuwa na mtu akawa ananiambia, tulikuwa na Soita, Bwana Yesu asifiwe, akasema kwamba baba yake akifika kwa umri wa 45 kazi iliisha, na yeye pia amefika ile umri ya 45 na kazi inafanyaje? Inaisha. Hiyo ni roho ya mauti ambayo imewategea na ikawatarget kwa miaka fulani, ikawatarget kwa umri fulani, but leo iangamizwe katika jina la Yesu. Kilichoua baba yako hakitakuua wewe, kilichoua madugu zako hakitakuua wewe, sababu leo tuna mamlaka na nguvu ya kuangamiza hiyo roho katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, roho ya mauti hauna mamlaka juu yangu. Kwa neema ya Bwana na kwa mkono wa Bwana na kuangamiza.
Jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili la kuzingatia, Mungu hajakuwekea uchache wa siku. Mungu hajakuwekea uchache wa siku, bali Mungu amekuwekea wingi wa siku. Narudia, Mungu hajakuwekea uchache wa siku, bali Mungu amekuwekea wingi wa siku. Hiyo uielewe. So sio mapenzi ya Mungu uishi miaka chache, ni mapenzi ya Mungu tuishi miaka mingi. Narudia mama hii, si mapenzi ya Mungu uishi miaka chache, ni mapenzi ya Mungu uishi miaka mingi, sababu Mungu hajakuwekea uchache wa siku, amekuwekea wingi wa siku. Lakini elewa hivi, hii wingi wa siku sio wingi wa siku za mateso, sio wingi wa siku za mnyanyaso, sio wingi wa siku za kukandamizwa. Tumeshuhudia watu wengi wanaishi wingi wa siku, but ni wingi wa siku za mateso, ni wingi wa siku za mnyanyaso, ni wingi wa siku za mahangaiko, ni wingi wa siku za kusumbukana. No, Mungu hajatuwekea wingi wa siku za namna hiyo. Anataka uishi wingi wa siku, lakini ziwe siku za amani, ziwe siku za utulivu, ziwe siku za wema wa Bwana katika maisha yako kwa jina la Yesu. Angalia Zaburi 91 verse 16. Tutembee na wewe katika maandiko haya. Zaburi 91. Lakini before tusome 16, turudi juu kidogo 14, ndio turudi 16. Bwana Yesu asifiwe. Turudi juu kidogo 14, ndio turudi 16. Hakuna mtu mwenye ako na Amplified Bible hapa. Bwana Yesu asifiwe. No one. Haleluya. Aha, kwa Kiswahili 91, tusome 14 na 16.
14 inasema, kwa kuwa amekaza kunipenda,
Yes. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa
nitamwokoa na kumweka palipo juu,
na kumuweka palipo juu. Aha.
kwa kuwa amenijua jina langu.
Kwa kuwa amelijua jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni 14. Hey, Kiswahili kina mambo machache. Hii yangu ni ya Kiingereza, Amplified Bible. Anasema 14 ya kwamba because he has set his love upon me. Hii ni Amplified Bible. Anasema because he has set his love upon me, therefore will I will deliver him. I will set him on higher because he know and he understand my name. Has a personal knowledge of my mercy, love and kindness, trust on me, knowing I will never forsake him. No, never. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, ukiangalia hii verse 14 unakuja kurealize ya kwamba huyu mtu kuna mahusiano mazuri aliyo nayo na Mungu. Kuna uelewa mzuri aliyo nao kuhusu Mungu. Lakini wanatuambia anaelewa upendo wa Mungu, anaelewa mercy ya Mungu, anaelewa kindness ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. In other words, mtu huyu tunaweza sema ni mcha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu huyu ni mcha Mungu. Sasa angalia, ni mcha Mungu kama wewe, anampenda Mungu kama wewe, anaelewa upendo wa Mungu kwa maisha yake kama wewe, anaelewa mercies of God katika maisha yake kama wewe. Sasa ona verse 16, Mungu anasema nini juu yake? Soma verse 16. Mungu anasema nini juu yake?
Kwa siku nyingi nitamshibisha,
Kwa siku nyingi nitamshibisha,
nami nitamwonyesha wokovu wangu.
nami nitamwonyesha uokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. In other words, mercy, wakati tumeelewa Mungu, wakati tumemjua Mungu, wakati tumemfahamu Mungu, hana budi ya kukushibisha siku. Moja katika vitu zenye Mungu anataka ushibe, hataki kushibishe mali tu, anataka kushibishe siku. Hataki kushibishe utajiri tu, anataka ushibe siku. Kushiba siku maana yake unaishi.
Hadi unasema ya kwamba Mungu, acha tu pumzike kwa amani. Kwa sababu gani? Umeshiba siku. Hawezi kukuchukua wakati unapiga teke ukimwambia tu Mungu, bado nataka kuishi, bado nataka kulea watoto. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu anataka akuchukue baada ya kukushibisha siku. Ninaomba Mungu ushibe siku. Naomba Mungu akushibishe siku katika jina la Yesu. Ushibe siku. Hii mambo ya kukatika no reason tunakataa katika jina la Yesu. Unaenda wapi wewe? Kuna mambo Mungu anataka uyafanye na haijatendeka bado katika jina la Yesu. I pray to you today. Mungu akushibishe siku kwa jina la Yesu. Mungu akushibishe siku kwa jina la Yesu. Familia yako awashibishe siku katika jina la Yesu. Mungu akushibishe siku. So hii mambo unasikia eti oh, mtu hajaoa, imagine eti amekufa. Mtu anaacha mtoto wawili wa mapacha eti ameenda. Na wewe unakuja unashangilia kwa madhabahu eti ni mapenzi ya Mungu, Mungu alitoa na Mungu alichukua. Ushindwe na uregee kwa jina la Yesu. Hajasema ya kwamba atatuchukua namna hii. Anasema kwamba atatushibisha siku. Kwa sababu gani? Tumekaza kumpenda, tumekaza kumtumikia, tumemtambua katikati ya miungu mingine. Anasema mtu kama huyo nitamshibisha siku. Uwe mmoja wao kwa jina la Yesu. Uwe mmoja wao kwa jina la Yesu. Nasema uwe mmoja wao kwa jina la Yesu. Familia yako washibe siku katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia wise man angali na mama yake. Wise man, hebu simama. Hao watu hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Wise man, mama ako ama hayupo? Imagine sasa kama wise man mama ako, wewe unaenda wapi wewe? Hata rika ya wise man bado, hata rika ya mama yake bado. Na bado unasema eti mimi maisha yananisumbua, ni heri nife. Wewe unaenda wapi? Natangaza uishi katika jina la Yesu. Natangaza uishi katika jina la Yesu. Mungu ninayemtumikia akushibishe miaka katika jina la Yesu. Akushibishe miaka katika jina la Yesu. Unaweza sema amen. Lakini jambo la tatu, haya mambo nayaelewa. Mama Recho, unaelewa haya mambo? Anasema namba 1, elewa, kifo si dada yako, si rafiki yako. Inamaanisha nini? Hata kama unahisi kuna kaugonjwa kanaweza kukuondoa, kemea, kataa, jiambie ya kwamba siendi, sitashibisha miaka. Hata kama uko ICU na huwezi ongea, ruhusu roho yako ikemee, ruhusu roho yako ikatae. Maneno yanaweza kutotoka nje, but maneno ya ndani yatanena katika jina la Yesu. Kataa mauti ni capital letters katika jina la Yesu. Lakini namba 2, elewa ya kwamba Mungu amekupangia akushibishe miaka. Mungu anataka ushibe miaka, Francis. That is why ninawaambia, si wadanganyi, hatutoki leo wala kesho. Tutakuwa tunaletana tu hapa na Pastor Joy. Yaani anashika yeye ananishikilia. Yaani unatembea kama mtu anafanya tu ti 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 ti, lakini unakuja, unasimama hapa, unasema ya kwamba haleluya. Nasema kwamba Mungu awabariki. Mungu awalinde. Mungu afanye muishi. Azibariki kazi za mikono yenu. Na baadaye nasema ya kwamba acha Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi namuita Maimu Zambarau. Acha Maimu Zambarau wasalimie. Sasa unajua vijana mmejishindia majina yote. Sasa hata ukiita Mai Lollipop wengine walichukua. Salimia jirani yako muulize wako na muitanga aje. Tafuta hata nyingine basi, wengine hawajachukua. Umewahi sikia mwingine anaitwa Maimu Zambarau? Hakuna. Umwami Yesu afume. Unacheka nini wewe? Bwana kushibishe miaka kwa jina la Yesu. Nasema Bwana kushibishe miaka kwa jina la Yesu. Lakini jambo la tatu ni hili, jambo la tatu ni hili. Mungu anakutarajia ufe au uzikwe ukiwa na umri mkamilifu, sio kufa mapema. Mungu anakutarajia ufe ama uzikwe ukiwa na umri mkamilifu, sio kifo ya mapema. That is why alimhepesha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa utoto hawezi akafa.
Kama alimwepesha Yesu, hata wewe malaika wa Bwana wakuepushe mauti katika jina la Yesu. Waepushe watoto wako mauti katika jina la Yesu. Hii mambo ya kushuhudia watoto wetu wakichomeka, tumekataa kwa jina la Yesu. Haya si mapenzi ya Mungu, ni kazi ya Ibilisi ambaye anataka kukatizia ndoto za watoto wetu ili zisitimie. Na wengine najua kuna nyumba hutajenga wewe, but mwanao ndiye atakujengea ili ufe ukiwa masikini. Anamuua yule ambaye amebeba destiny ya familia. But tunatangaza Bwana wape uzima katika jina la Yesu, awape maisha marefu katika jina la Yesu, awashibishe miaka katika jina la Yesu. Hakuna mtoto wako utazika, tunakataa katika jina la Yesu, tunakataa katika jina la Yesu. Hebu angalia, sijui kama nyinyi wazazi mnaelewa haya mambo. Umechukua loan kusomesha mtoto, umefanya vibarua hadi za kuosha nguo za ndani za wanawake wenzako ili mtoto wako asome. Imagine akiwa amebakisha mwezi mmoja tu agraduate, unasikia wanakuletea ripoti ya kwamba ako moja. Hii mambo tumeikataa kwa jina la Yesu. Bwana alinde watoto wako kwa jina la Yesu, alinde wajukuu wako kwa jina la Yesu, ailinde familia yako kwa jina la Yesu. Roho ya kifo katika familia na kukemea katika jina la Yesu. Hautachukua mjukuu, hautachukua mtoto, hautachukua mzazi katika jina la Yesu. Bwana akupe kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Imagine saa hii, sema amen. Siwezi toa huyu mfano kwako, acha nitoe mfano kwangu. Imagine mimi na Pastor Joy, eti saa hii nimekatika. Imagine Pastor Joy wangu tu aolewe na mwanaume mwingine. Ishindwe kwa jina la Yesu. Hakuna kitu inanikasirisha kama hilo. Mimi sijui wewe, but hiyo kitu inanikasirisha. Eti imagine, hey, siku moja Cheche amekaa kwa sitting room ya mwanaume mwingine, anamuitanga tu maimu zambarau kama mimi. Ishindwe kwa jina la Yesu. Na kataa hiyo kitu katika jina la Yesu. Kataa vitu kama hizo kwa maisha yako. Bwana akushibishe miaka kwa jina la Yesu. Akushibishe miaka kwa jina la Yesu. Hii mchana ya kabla tunaikataa katika jina la Yesu. Akushibishe miaka. Bwana akushibishe miaka. Sikia nikwambie, wapendwa, sikia niwaambie, hata kama huyo wako anakusumbua, hauwezi pata mwanaume kama huyo. Haiwezekani. Na hata kama anakusumbua, ana mambo mazuri anayoyafanya ambayo yule ambaye utampokea anaweza kuwa na uzuri wake ndio, but hawezi fikia huyo, hawezi fikia huyo. That is why Bwana washibishe miaka waishi katika jina la Yesu. Awashibishe miaka waishi katika jina la Yesu, waishi. Imagine saa hii ninaenda Kakamega na kurudi, na baadaye natarajia maisani ndani agraduate, na baadaye tushikane na mama hata tuvae katenge kenye kanafanana, twende kwa graduation ya mtoto wetu. Natarajia niletee msichana mkwe, sema msichana mkwe mwenye naangalia, nasema ya kwamba unaanza kupiga picha ya mjukuu jinsi atafanana. Unajua nyinyi wengine hamuna maono, mnaishingi tu. Mimi mpaka saa hii naanza kupiga picha ya msichana mkwe atafananaje, atanilinda aje. Bwana Yesu asifiwe. That is when ninaomba ya kwamba Mungu umpatanishe na mtu mzuri mwenye atakuja kwa familia hii akiwa baraka katika jina la Yesu. Sababu kuna mambo nayatarajia kwao, na baadaye uko na hiyo maono yote. Nimetoa sadaka kwa ajili ya Dani, nimefunga kwa ajili yake, na baadaye asubuhi moja unasimama kwa jeneza, ukimwangalia ndani ya jeneza, ishindwe kwa jina la Yesu. Mungu apitishe mbali katika jina la Yesu. Hata kama kuna mpango wowote uharibike katika jina la Yesu. Mungu apitishe mbali. Kuliko shuhudia maendeleo ya mtoto wako, unashuhudia mauti yake. Kuliko shuhudie nyumba za mtoto wako, unashuhudia jeneza ya mtoto wako. Tunakataa maisha kwa jina la Yesu. Tunakataa maisha kwa jina la Yesu. Bwana walinde na wahifadhi katika jina la Yesu. Anasema atatushibisha miaka. Kataa hii mambo ya kukatika kabla ya wakati. Nawaambianga, sikia niwaambie, hii sio story. Mama Kaya, hii ni imani niliyo nayo ndani ya Yesu, na kulingana na neno lake ambalo nimelisoma, hata ikifika leo Unasikia kwamba hiyo mteremko ya Kaburengo, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba trela ya kutoka Bungoma na trela ya kutoka wapi Eldoret zimepatana hapo kwa daraja na zikamfinya Pastor Mbarikiwa. Sikudanganya ukweli wa Mungu, hata kama tenda moja nitarudi. Yesu, nitarudi. Hata kama tenda moja nitarudi. Mama Recho, usishangae, nitarudi. Sikia nikwambie, kuna mama naweza shindwa kuyaomba wende kwa sababu wamefinya mpaka roho yangu, but malaika wangu ataintercede kwa niaba yangu, ataintercede kwa niaba yangu na atanipigania katika jina la Yesu. Hata wewe akupiganie kwa jina la Yesu, akutetee kwa jina la Yesu. Kuna mambo tunataka kuyaona yakitokea. Mungu alinde wazee wenu kwa jina la Yesu, alinde wake zenu kwa jina la Yesu, awalinde wazazi wenu, washuhudie mateso walioyabeba kwa ajili yenu, mkiwalipa mema, ukimvalisha nguo, ukimpeleka out katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Mungu awalinde. Mimi nasikianga history ya mzazi wangu ya kwamba alikuwa na hizi za nyuma kubwa. Sema amen. Unaona hizi za Wakikuyu, Wakikuyu unajua jinsi tulivyo. Alikuwa na hiyo. Walikuwa wananiambia kwamba akikuweka kwa mgongo hauhitaji leso, anatembea tu. Alafu alikuwa mrefu na Mungu alikuwa amemjalia. So naambianga hizo vitu vyote, hata najiuliza Mungu, si ungeniachia tu huyu mama nimuone, hata tu nimnunulie tu skati moja. Ninaomba Mungu alinde wazazi wako, utimize yale ambayo ni ndoto zako kwao katika jina la Yesu. Mungu awape kwa jina la Yesu. Mungu alinde watoto wako kwa jina la Yesu. Uwaone na wakuone, uwafurahie wakufurahie katika jina la Yesu. Bwana walinde, Bwana walinde. Sikia niwaambie, sichukii ma step mothers na sichukii baba wa kando, no, but acha nikwambie, kuna compassion ulizo nazo kwa mwanao ambaye mtu yoyote hawezi kuwa nazo. Hata kama atamtendea wema, hawezi kuwa nayo, hawezi. That is, Mungu akulinde, uwalee watoto wako katika jina la Yesu, uwafunze, sema amen. Bwana tupe kuishi miaka mingi kwa jina la Yesu. So Mungu hakusudii ufe kifo cha ghafla. No, anakusudia uzikwe ukiwa na miaka mitimilifu. Miaka mitimilifu maana yake uzikwe ukiwa umefikia target ya miaka aliyotaka uishi hapa duniani. But wengine mnakatika kabla, mnakufa kabla. Na baadaye wachungaji tunakuja kwa matanga tunasema ya kwamba Mungu alitoa na Mungu amechukua. Na haya yote ni mapenzi ya Mungu, tufanye nini? Tumshukuru Bwana. Hiyo vitu nimekataa kwa jina la Yesu. Acha nikupe mfano huu, huenda hautaelewa vizuri kile ninachokiongea, but kwa hii mifano unaweza kukielewa. Kama unaandika, andika mifano kwa Biblia ya watu walioishi miaka mingi. Mifano ya Biblia ya watu walioishi miaka mingi. Mifano ya Biblia ya watu walioishi miaka mingi. Mtu wa kwanza aliyoishi miaka mingi, mtu wa kwanza aliyoishi miaka mingi ni Metusela. Aliishi miaka 969. Metusela aliishi miaka 969. Bwana Yesu asifiwe. Imagine kwa Biblia kuna Metusela ameishi miaka 960 na ngapi? Na 9. Na hawa wamejaliwa na Mungu kama wewe jinsi ulivyo. So nikikwambia kemea roho ya kifo, umwombe Bwana akupe uzima na uishi. Sio kwamba ni kitu tunabahatisha. Kuna watu waliishi miaka. Kuna watu waliishi miaka akiwemo nani? Metusela. Lakini namba 2, mtu wa pili ambaye ameishi miaka mingi ni Yaredi. Yaredi aliishi miaka 962. Yaredi utaiona katika Mwanzo 5:20. Yaredi aliishi miaka 962. Lakini mtu wa tatu ambaye ameishi miaka mingi ni Nuhu. Naye Nuhu aliishi miaka 950. Nuhu aliishi miaka 950. Lakini mtu mwingine aliishi miaka mingi ni Adam.
Adamu aliishi miaka 950. Bwana Yesu asifiwe. Adamu aliishi miaka 950, lakini mwingine aliishi miaka mingi. Mwingine ambaye aliishi miaka mingi ni Seth. Seth. Huyu Seth aliishi miaka 912. Umeona miaka 30 something hapo? No. Mamia, mamia, mamia. Aliishi Seth, aliishi miaka 912. Lakini mtu mwingine ni Kenani. Kenani aliishi miaka 905. Mama Samaki, Bwana Yesu asifiwe. Kenani aliishi miaka 905. Lakini mtu mwingine aliishi miaka mingi ni Harareli. Harareli aliishi miaka 777. Harareli aliishi miaka 777. Mtu mwingine wa mwisho aliishi miaka mingi ni Henok. Henok aliishi miaka 365. Henok. Sasa muulize jirani yako, uko wapi kwa hawa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ulize wa neighbor ya kwamba wewe uko wapi kwa hawa. Sasa waizi wamesikia. Wale ambao wanakuambia kwamba umezeeka karibu na kufa, waambie sijasongea hata Harareli. Waambie ya kwamba sijamfikia hata nani Harareli. Haujamfikia hata Henoko ambaye aliishi basi miaka kidogo, miaka 365. Haujamsongea. Na baadaye wewe unaanza kusema eti oh, mimi Mungu naona unichukua, ninasumbua watu. Unasumbua nani? Wewe ndio unajisumbua mwenyewe. Kama huyu hajasumbua mtu Enoch, wewe unasumbua nani? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa swali ni lazima ujiulize, Mama Samaki, kwa nini leo watu hawaishi miaka mingi? Kwa nini leo? Na Mungu amefanyaje ndiyo mambo yakabadilika? Neno la Mungu ni Genesis chapter 6, uone mahali imetokea. Genesis chapter 6 verse 3. Tunaendelea kidogo. Genesis chapter 6 verse 3. Neno la Mungu linasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Umeona mahali imetokea? Ni kwa sababu ya uovu ya wanadamu. Inamaanisha nini? Kama wewe si muovu unaweza ishi. Narudia, Mungu alikata kauli hii kwa sababu gani? Ya uovu wa wanadamu. Akasema sitashindana na wanadamu tena. In other words, akawapea miaka michache ili asipambane nao. Lakini sasa kama wewe si miongoni mwao, wale ambao wanapambana na Mungu, unaweza ishi miaka mingi. Ndio maana katika Zaburi ametuambia kwa sababu yeye amekaza kumpenda, anamtambua, anatambua upendo wake, anatambua huruma zake, anasema huyo nitamshibisha miaka. In other words, anaweza ishi zaidi ya 120. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe uwe mmoja wao kwa jina la Yesu. Nasema uwe mmoja wao kwa jina la Yesu. Narudia, uwe mmoja wao katika jina la Yesu. Uwe mmoja wao. Sasa enemy naye ameleta elimu hii ya kwamba madaktari mnanielewa na mnanisikiza. Sikia niwaambie, lengo la mwanadamu kufa mapema si chakula. Narudia, sio chakula. Hata hawa walikunywa maziwa, hata hawa walikula maotamelo, hata hawa walikula nyama. Kwanza wazazi wetu ndio wamekula nyama kuliko sisi, sababu walikuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe yote akiwa na familia ya watu 6, wakaikula hadi wakati taisha. But today unanunua nyama ya 50 na baadaye wanakwambia kwa sababu ya hiyo nyama ndio maana una ugonjwa. Swali ni wazazi wetu mbona hawakugonjeka ugonjwa ya nyama na walikula nyama? Mbona hawakugonjeka ugonjwa ya maziwa na walikunywa maziwa? Mbona hawakugonjeka ugonjwa ya baridi na walikuwa ndani ya baridi? Inatendekaje leo? Kinacholeta maisha machache ama kinacholeta kufa mapema si chakula, tumedanganywa. Ni kwa sababu watu walimuasi Mungu. Limepunguza maisha Ya umilele. Salimia jirani yako mwambie si chakula. Eti wewe fanya gym ndio uishi miaka mingi. Ona kitu mnatutengenezea madaktari ni hiki. Sema amen. Na ni elimu ya kipepo. Mniruhusu niseme, na niko kwa mtandao. Narudia, ni elimu ya kipepo. Narudia, ni elimu ya kipepo. Kwa sababu gani? Wanataka turudi focus kumpenda Mungu, tuweke focus kwa gym. Narudia, wanataka turudi focus ya kupenda Mungu, ya kutenda haki, ya kutii Mungu na sheria zake, alafu tulete focus yetu kwa gym na kwa chakula. Lakini swali ni, hata nyinyi madaktari si mnakula hiyo chakula, mbona mnakufa? Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnakufa? Sasa wapendwa, muelewe jambo hili. Lengo la Mungu ni ili wewe na mimi tuishi miaka mingi. But shetani ametutengenezea mbinu ya kutukata mapema. Kwa sababu gani? Ukiwa na mahusiano na watermelon na una mahusiano na neno la Mungu, hakuna chenye kinakubaka. Watermelon haiwezi baka uhai wako. Kila ambacho itafanya, itafanya kaburi kawe kama sweet banana. Yaani ukifanya hivi unaona damu inatoka. Lakini haiwezi kupa uwezo ya kuishi milele. Haiwezi. Sema amen. So unanielewa? Sasa watu wengi Francis wamekaa kwa hili andiko. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Wamekaa katika hili andiko la Zaburi. Nataka nikusomee hili andiko la Zaburi leo ulielewe kwa njia tofauti. Kama unaandika, mumekaa katika Zaburi 90 verse 9. Hiyo ndio andiko mmekaa nayo. But leo nataka nikusomee andiko hili ulielewe. Zaburi 90 verse 9. Hiyo ndio andiko mmekaa nalo. Na ndio linakupea backup eti uishi miaka ngapi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Eti alisema ya kwamba sijui uishi miaka fulani, sijui fulani. Si mmekaa kwa hilo andiko. Soma hilo andiko, msomaji ako wapi? Kama ya left group asome.
Biblia inasema
Unasoma wapi?
Zaburi 90 verse 9 inasema, maana siku zetu zote zimepita katika hasira, zimepita katika hasira yako.
Yes. Siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Sasa Francis, jiulize swali. Why Mungu awe na hasira na mwanadamu? Ni kwa sababu mwanadamu amekuwa kichwa ngumu wapi? Kwa Mungu. Sasa anasema siku zake sasa za huyo mwanadamu ambaye ameleta hasira kwa Mungu zimepita katika hasira ya nani? Ya Mungu. Na Mungu akazichuja. Unanisikia? Sasa siku za watu ambazo zinachujwa si siku zako wewe. Ni siku za watu wasiomwamini Mungu. Sio kama unanielewa. Yes, tuendelee.
Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetowesha miaka yetu kama kite.
Yes. Kama kite. Bwana Yesu asifiwe. Tumetowesha miaka yetu kama kite. Kwa sababu gani? Siku zetu zote zimepita katika hasira ya Mungu. Tuendelee.
Siku za miaka yetu ni miaka 70.
Yes. Unaona sasa zimetoka wapi kwa 120? Zimekuja wapi? Kwa sababu ya hasira ya nani? Na unaona mahali Mungu alizitoa hizi zikuja 120. Zilitoka kwa 300 na zilitoka kwa 969. Zimekuja wapi? 120. Leo zinatoka 120 zinakuja wapi? 70.
Na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili.
Yes. Yes. Amen. Sasa nataka uachie kwanza hapo. Turudi verse 1. Nataka uelewe Francis hili andiko. Ndio mtu asikudanganye na maandiko kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wengi mnatema mkisema eti hey, basi kwanza yeye alikuwa amejikaza, amefikisha 65. Mungu alisema ni 70. Jina la Bwana libarikiwe. No, hakuna mambo na kujikaza. Anaweza kupita 70, anaweza pita 90, anaweza pita hata 120. Jina la Bwana libarikiwe. Akaenda kwa maia na maia. Sema amen. Sasa elewa jambo hili. Katika tunaposoma Biblia, zingatia mambo matatu. Kuna mahali Mungu mwenyewe anaongea. Unanisikia? Na kuna mahali mwandishi anaongea. Unanisikia? Na kuna mahali mwandishi anaandika kilichozungumzwa na watu wengine. Ndio maana Paulo kuna mahali nafika anasema mimi nawapa ushauri. Inatawaje? Si Mungu anasema.
Ni mimi ninaongea, lakini kuna mara nasema baba zetu walisema. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa andiko hili ambalo tumelisoma ni mtu alikuwa anafanya maombi mbele za Mungu. In other words, si nabii alitabiri. Namba 2, si Mungu alinena, ni mwanadamu aliongea kulingana na mambo wanayoyapitia akiwa anafanya maombi mbele za Mungu. Sasa angalia verse 1, alafu tuteremke. Twende kazi. Nataka niko ili ulielewe. Hiyo hiyo tu 90.
Wewe.
Hakuna hedi iko hapo. Hakuna hedi. Hakuna hedi. Verse 1 haina hedi. Sasa yangu ni Biblia habari njema. Sikia hedi yake inasema hivi, kitabu cha kwanza. Unifuate vizuri, sawa sawa. Unifuate vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wewe. Zaburi 90, si tuko hapo? Verse 1. Hedi yake inasema hivi. Kitabu cha 4. Umilele wa Mungu na udhaifu wa mwanadamu. Hiyo ndiyo hedi. Sawa sawa. Lakini chini anasema maombi ya Musa mtu wa Mungu. Unanielewa? Kumaanisha kitabu hiki kimebeba maombi ya nani? Ya Musa, ambaye ndio mtu wa Mungu. Inagawa hakijabeba neno ambalo Mungu alisema. Hakijabeba unabii ambao Mungu ameupitisha ndani ya Musa. Ni Musa anafanya nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi ya Musa hatuwezi kuyaita principle ya Mungu. Unanielewa vizuri? Sasa ona Musa anaomba namna gani? Verse 1 anasema hivi, Bwana wewe umekuwa makao yetu katika vizazi vyote. Verse 2, kabla ya kuzaliwa milima au hujaumba dunia na ulimwengu, wewe ni Mungu tangu milele hata milele. Verse 3, huwarudisha watu mavumbini, ukisema rudini mavumbini enyi wanadamu. Verse 4, kwa maana kwako miaka 1000 ni kama siku moja iliyokwisha pita. Sasa unaweza nielewa why watu waishi miaka 900. Kwa Mungu miaka 1000 ni kama tuendelee, au kama kesha la usiku. Verse 5, unawatowesha wanadamu katika usingizi wa kifo. Unawatowesha wanadamu katika usingizi wa kifo, nao ni kama majani machanga ya asubuhi, ingawa asubuhi yanachipua, ifikapo jioni huwa yamenyauka na kukauka. Verse 7, tumeangamizwa kwa hasira yako na tumetishwa kwa ghadhabu yako. Verse 8, umeyaweka maovu yetu mbele yako, dhambi zetu za siri katika nuru ya uwepo wako. Verse 9, tumeishi siku zetu zote chini ya ghadhabu yako, tunamaliza miaka yetu kwa kuomboleza. Verse 10, siku zetu za kuishi ni miaka 70 au miaka 80 ikiwa tuna nguvu. Lakini yote ni ya shida na taabu, nazo zapita haraka, nasi twatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona kwamba ni conversation inaendelea between Musa na nani? So hajasema ya kwamba Mungu hii ndio miaka utaishi. Salimia jirani yako mwambie hii 70 ulitoa wapi wewe? So ita unanielewa? Najua wewe unaniuliza maswali. Hii 70 mumeitoa wapi? So ni conversation ama ni maombi yanaendelea katika maisha ya Musa na nani? Na Mungu. Aha, swali utajiuliza ni Mungu alijibu maombi hayo? Tuendelee kidogo hapa chini. Verse 11. Ni nani ajuaye nguvu za hasira yako? Kwa maana ghadhabu yako ni kubwa kama hofu tunayopaswa kuwa nayo kwako. Tufundishe kuzihesabu siku zetu vizuri, ili tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, uwe na huruma, Wako. Inagawa alikuwa akimwonyesha Mungu kulingana na maovu yao siku zao zinaendelea kuisha zikipunguka. Sasa hapa anarudi anaomba rehema ya kwamba Mungu awahurumie aweze kuwapa neema waishi tena miaka mingi. Lakini sio kwamba Mungu alisema ya kwamba mtaishi. Mama Mbarikiwa sema amen. Mungu hakusema kwamba mtaishi miaka 70. Jina la Bwana libarikiwe. Umeona ya kwamba ni uongo ya watu. Mungu kwanza kwa matanga mnapenda kusema hiki. Mimi huwa naigongelea msumari sana nikisema ishindwe kwa jina la Yesu. Ishindwe kwa jina la Yesu. Na wewe kataa vitu kama hizi. Hata kama uko na 70, hata kama umepitisha 70, unaweza enda 120 wala ukapita 120 kwa sababu wewe unamwamini Jehova katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Nani aseme amen? Sasa angalia neno Mungu alisema sasa. Sema neno la Mungu, si neno la watu. Ona kitu Mungu anasema katika Ayubu chapter 5 26 to 27. Ayubu chapter 5 verse 26 to 27 anasema hivi, utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Unaona? Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Mganda wa ngano anamaanisha nini? Ukifunga mganda, maana yake mganda ni wingi wa vitu zimefungiwa mahali pamoja. Sasa Mungu anamaanisha anataka kukupa wingi wa miaka aifungie mahali pamoja, ndiposa ufanye nini? Ulale kwa amani. Hii mambo ya kulala miaka 17, eti 23, eti 36 ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe katika jina la Yesu. So tutakufa tukiwa na umri mtimilifu. Lakini 27 anasema, tazama haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo, yasikie uyajue, ili upate mema. Nami narudia, mambo ya kuishi miaka mingi Francis, tumeyapeleleza. Wewe si wa kwanza, kuna waliokutangulia waliishi miaka 900 na kwa sababu tumeyapeleleza, ndivyo jinsi yalivyo. Yasikie, yaamini, yatendee kazi, na hii itakuwa posheni yako na familia yako katika jina la Yesu. Na useme amen. Sema mimi sifi mapema, nitaishi miaka mingi katika jina la Yesu. Unaweza kupigia Yesu makofi mazuri. Hata kama huliamini, ndivyo jinsi ilivyo. Nimalize nikisema jambo la nne, alafu tuombe. Nimalize nikisema jambo la nne, alafu tufanyeje? Tuombe. Jambo la nne ni hili: unastahili kuwa macho na kukemea roho ya kifo. Unastahili kuwa macho na kukemea roho ya kifo. Kwa sababu gani? Usipokuwa macho Francis, unaweza lala usingizi, watu wakakuaminisha imani bandia ambazo haziko ndani ya Biblia. Usipokuwa macho unaweza shambuliwa na roho ya kifo ya mapema bila kujua. Sasa elewa jambo hili. Yesu wakati alifufuka alitoa tangazo hili, akasema mimi niko hai, lakini namba 2 akasema nimeshinda kifo na nini na mauti. Sasa angalia, kifo na mauti ina utofauti gani? Mauti ni spirit, kifo ni reality. Narudia, mauti ni spirit, kifo ni reality. Wakati Yesu anasema ameshinda kifo na mauti, anamaanisha ameshinda roho iletaye reality ya kifo. Unanisikia? Ameshinda roho iletaye reality ya kifo. Na wewe elewa, wakati umeokoka umeingia katika ligi ya washindi. Haujaingia katika ligi ya washindwa, umeingia katika ligi ya washindi, kwa sababu ushindi wa Kristo ndiyo ushindi wako, baraka ya Kristo ndiyo baraka yako. Inamaanisha hata wewe umeshinda roho ya mauti na kifo katika jina la Yesu. Roho ya mauti inaweza nyemelea wengine, bali kwako umeishinda katika jina la Yesu. Ndio maana leo tunasimama kwa nafasi zetu tukitangaza.
Wake ya kwamba msiogope, duniani kuna mambo mengi, ama duniani kuna nini? Kuna dhiki, kuna tabu nyingi, lakini nawaambia nini? Msiogope, mimi nimeshinda ulimwengu, nanyi mtafanyaje? Mtashinda. Inamaanisha nini? Ushindi wa Kristo kwetu ni ushindi wetu. Kila ambacho ameshinda hakiwezi kikakushinda wewe. Kila ambacho ameshinda hakiwezi shinda watoto wako. Kila ambacho ameshinda hakiwezi shinda mume wako, kwa sababu umemuamini aliyeshinda. Hata wewe unashinda katika jina la Yesu. Hata kama waliandika majina yako wakasema hutamaliza mwaka huu, kwa sababu Yesu ako hai miaka milele na milele, hata wewe uwe hai kwa jina la Yesu. Watoto wako wawe hai katika jina la Yesu. Ondoa hizi mahofu ambazo mnatembea nazo. Eti umeokota karatasi kwa barabara imeandikwa jina yako Mbarikiwa na bairo ya red. Na unasema eti hii ni kifo tu, hii ni kifo tu. Bairo ni bairo. Bwana Yesu asifiwe. Iwe red, iwe ya blue, iwe ya black, iwe ya green, ni bairo. Inatawadi ni ink. Na kama ni ink, haitabiri kifo kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Haitabiri kifo kwako. Hata kama wanaweza kuambia kwamba majina yako yamewekwa ndani ya nyungu, neno la Mungu linasema kabla jina lako halijawekwa ndani ya nyungu, Mungu alilichora katika kiganja chake, na kiganja chake kina nguvu kuliko nyungu ya waganga. Kiganja chake kina nguvu kuliko nyungu ya wachawi. Kiganja chake kina nguvu kuliko madhabahu ya washirikina. Wanaweza piga vibuyu zao, hawatakuondoa katika kiganja cha Mungu. Anakutazama asubuhi, anakutazama mchana, anakutazama jioni, anakutazama hata usiku. Utaishi wewe kwa jina la Yesu. Utaishi wewe kwa jina la Yesu. Utaishi wewe kwa jina la Yesu. Watoto wako waishi katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Ili neno nalisikia kweli? So kemea hizi roho za mauti. Wakati wanakwambia eti unajua hivi nani ameenda, hata wewe ni rika yake. Inamaanisha kifo kinanyemelea watu wa rika. Aishindwe kwa jina la Yesu. Yeye anaweza enda, but wewe unaweza ishi kwa jina la Yesu. Nasema wewe unaweza ishi kwa jina la Yesu na utaishi katika jina la Yesu. My dear, my dad sasa kuna miaka ngapi?
97.
97. Wangapi? 97.
98.
Hata nafikiri ameipitisha. Tulikuwa nyumbani lini?
98.
Ni 98. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nani ameona my dad? Angali kijana. Tulienda nyumbani akaanza kubeba kina nani kwa mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Anawabeba kwa mgongo sababu alifurahia kuona wajukuu. Anawabeba kwa mgongo. Naona kitu chenye alisema. Alisema ya kwamba lazima aone vitukuu kutoka kwa watoto wangu. Na atawaona katika jina la Yesu. Mungu kumuongeza 20 years ndani asome na aoe si kitu kubwa. Mwenye amemulinda hii miaka yote 98 atampa miaka mingine kwa jina la Yesu. Hata wewe uishi katika jina la Yesu. Nasema uishi katika jina la Yesu. Hii mambo ya kufa mapema unaenda wapi? Kuna wengine hata mkikufa mbinguni ni kama wanaweza kukurudisha, lakini tayari umekuja. So anakwambia wewe kaa tu hapo, ungoje kina Ibrahimu, ungoje kina Mbarikiwa wakuje. Sisi tutakuja lini unafikiri? Si leo. So utakuja sana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Eti imagine wewe unakaa kuliko ukuje huko ufanye biashara, umekalishwa tu mahali, mama Samari. Imagine unakalishwa mahali. Eti ungoje watu ndio wanazaliwa. Ishindwe kwa jina la Yesu. Mimi Mungu akushibishe miaka katika jina la Yesu. Naomba kama kuna neema Bwana atakupa leo, akupe neema ya kuishi kwa jina la Yesu. Najua neema ya biashara unayo, najua neema ya afya unayo, but leo nakuombea Bwana akupe neema ya kuishi miaka mingi, isiwe miaka ya taabu, isiwe miaka ya mateso, iwe miaka ya uzima, iwe miaka ya amani, iwe miaka ya utulivu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Kama unaweza kuwa kwa ibada hii na hutaki uzima, hata mchawi na uwa wengine bati yeye anataka kuishi, imagine. Bwana Yesu asifiwe. Anawasukumia tu roho za kujinyonga, lakini yeye anataka kuishi, imagine. Wewe uone ya kwamba mnapotezwa. Kama mchawi hataki kufa, wewe ndio unataka kwenda. Ishindwe kwa jina la Yesu. Ishindwe kwa jina la Yesu. Kama unanisapoti sema amen. Kama unanisapoti sema amen. Kama unasema pastor nataka kuishi sema Pokea uzima wa Yesu kwa jina la Yesu. Pea mwenzako hapa, mwambie mimi naishi. Mwambie mwingine kwamba mimi naishi. Mwambie mwingine kwamba mimi ninaishi katika jina la Yesu. Mwambie mwingine kwamba mimi ninaishi katika jina la Yesu. Sasa nataka kumaliza nikisema hivi kwa hii mistari miwili, Proverbs 3 verse 16 na Exodus 30. Hii nitajisomea Exodus. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushers, nani anaweza kutusaidia? Ushers watusaidie. Kuja watusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu walio na familia. Kuwa na familia maana yake mwenye umeoa na umeolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama niwaone, tusome ya maandiko. Kama umeoa na umeolewa, hata mama nani usiposimama, bora tu mmoja amesimama ni sawa. Nataka wasimame hao. Umeoa na umeolewa. Hebu simama. Roja sikuja. Chukua chupa moja moja upee kila mtu. Umeoa na umeolewa. Chukua hii chupa ya maji upee kila mtu. Sasa mke na mume uwapee moja. Sawa sawa. Kama mke na mume mko kwa ibada hii, wawapee chupa moja. Na kuna kitu nataka tuone, nitaonyesha jinsi ya kutumia haya. Mke na mume nawapa chupa moja. So ukipewa unakaa, ukipewa tu unakaa. Sasa je, wewe haujaolewa? Haujasimama? So ukipewa unakaa. Ukipewa unakaa. Ukipewa unakaa. Ukipewa unakaa. Hii ni maji ya duka. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie vitu vingine ndani ya maji. Tumeona tu wameibomoa saa hii. Usifikirie vitu vingine. Ukipewa unakaa. Ukipewa unakaa. Hii ni maji ya duka. Rosario, kwa duka yako kuna maji? Hauna? Hii maji naona ni kama itakuwa ndogo. Itakuwa chache sana. Ukipewa unakaa. Ukipewa unakaa. Ukipewa unakaa. Nimesema wale ambao so tumebaki na wawili. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Sasa nataka nani? Rosario hajapata. So unajua hajasimama. Rosario haujasimama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka wale ambao hamjapewa, wenda wewe umeolewa ama haujaolewa, simama. Lakini watu wa nyumba moja msisimame. Kama ni wa nyumba moja pasimame mmoja. Sababu tunataka kupea maji moja kwa kila nyumba. Kama umeolewa ama haujaolewa, simama. Na kama haujapewa maji, simama. Mwenye ameolewa ama haujaolewa, ama umeolewa ama umeoa na hujapewa maji, simama. Hiyo kitu imesikia. Mwenye umeolewa ama haujaolewa, kama haujapewa maji, simama. Lakini watu wa nyumba moja msisimame wawili, wasimame mmoja. Msilete confusion jameni. Hii kitu sinaeleweka. Umeoa ama haujaoa, umeolewa ama haujaolewa na hujapata maji, simama. Jameni, kama ni wa nyumba moja, nyumba moja maana yake tuseme mama na mtoto ama mke na mume. Hiyo ndio nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe. Nipigie hesabu hawa watu afu kimbia hapo kwa duka akupe maji.
Sasa huyo ako na nyumba yake na ule ako na
Rosario, wewe hujapewa, simama.
Hiyo ni yako.
Nani mwingine hajapewa? Mzee. Mzee amepewa. So tuko na 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6. Bwana Yesu asifiwe. So mtu tukimbilia hapa kwa hiyo duka, kuna duka nafunguanga hapo Jumapili. Waambie wakupee maji 16. Utuletee.
Atupata tukisoma haya maandiko. Wasikusomee na mambo ya pesa, tutawapea. Pesa tuko nayo. Sema amen. 17. Amesikia? Tuletee maji 17. Sema haleluya. Kwa sababu gani ambao nimesema kwamba hii maji ilete? Tulifikiria kwamba hii maji inawatosha, kumbe haitoshi. Sema amen. Lakini si wanatuletea. So tukizungumza hivi, hata wewe mwenye hauna chupa, uamini ya kwamba chupa hiyo unayo. Sawa sawa. Sawa sawa. Si inakuja jamani. Amini ya kwamba hiyo chupa uko nayo. Sasa nilikuwa nimesema kwamba tusome Proverbs chapter 3 verse 16. Alafu tutasoma Exodus 30:21 na turuke tusome 25 to 32. Unaelewa maandiko? Exodus 30:21 turuke 20, tusome 25 to 32. Tunaelewa hapo? Yes. Msomaji aanze na Proverbs 3:16.
Mithali mlango wa 3 mstari wa 16 inasema, ana wingi wa siku
Yes. Aha. Ana wingi wa siku
katika mkono wake wa kuume,
katika mkono wake wa kuume.
utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Nataka urudie tena.
Ana wingi wa siku
Ana wingi wa siku.
katika mkono wake wa kuume.
Achia kwanza hapo. Mkono wa kuume ni upi? Haya, inua mkono wako wa kuume. Sema kwa jina la Yesu. Nimeelewa kulingana na neno la Mungu ya kwamba nina wingi wa siku katika mkono wangu wa kuume. Leo hii kwa damu ya Yesu ninatangaza hii wingi wa siku ambayo imekaa kwa mkono wangu wa kuume nitaziishi katika jina la Yesu. Shusha chini nikwambie nini maana ya mkono wa kuume. Neno la Mungu linatuambia nini Masi anaposema kwamba Yesu amekaa mbinguni pamoja na Mungu kwa mkono gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mkono gani? Tuko pamoja. Yesu amekaa na Mungu kwa mkono gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema tuna wingi wa siku katika mkono wetu wa nini? Wa kuume. Inamaanisha nini? Tuna wingi wa siku ndani ya Kristo Yesu. Narudia, tuna wingi wa siku ndani ya Kristo Yesu. Hatuna wingi wa siku ndani ya watermelon. Sijasema tusikule watermelon, but imani yetu zaidi isiwekwe ndani ya matunda, iwekwe ndani ya Kristo Yesu. Nani ambaye ako ndani ya Yesu? Inua mkono wako. Kama uko ndani ya Yesu, uko ndani ya miaka nyingi. Narudia, kama uko ndani ya Yesu, uko ndani ya wingi wa siku katika jina la Yesu. Na roho ya kifo ya mapema haiwezi kukutawala. Roho ya kifo ya mapema haiwezi kukumiliki katika jina la Yesu. Natangaza wingi wa miaka katika maisha yako katika jina la Yesu. Lakini namba 2 anasema ana nini tena? Turudie.
Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Yes. Utajiri na heshima katika mkono wake. Umwambie Yesu afume. Utajiri na heshima katika mkono wake. Sasa angalia, tuseme ni mfano tu, si ndio? Hii mfano itaitoaje? Haya, nyinyi wawili wenye mmekaa huko mkuje na hizo viketi, kuja na hizo viketi. Kuja na hizo viketi. Kuja tu na hizo viketi. Kama uliwachea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka muone hii kitu. Sababu nataka ikuelewe, uielewe alafu tuombe. Sawa sawa. Kuja hapa, weka hizo viketi hapa. Weka hapa. Aha. Mmoja akae hapa, mwingine akae hapa. Nataka uone kitu anaongea. Sasa mkono wa kuume si ndio huu. Wa kushoto ndio huu. Sawa sawa. Sasa neno la Mungu linasema ya kwamba Kristo Yesu amekaa pamoja na Mungu katika ulimwengu wa roho, si ndio? Na amekaa mkono wake wa kuume, si ndio? Si wa kushoto. Amekaa katika mkono wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Katika mkono wa kuume ni Yesu amekaa hapa. Na neno la Mungu limetuambia tuna wingi wa siku katika mkono wa kuume. Inamaanisha nini? Yule ambaye anataka kuishi miaka mingi ni lazima muamini nani? Kristo Yesu. Why amwamini Kristo Yesu? Ni kwa sababu Yesu alishinda kifo na mauti. So ukimwamini anakuridhisha ile neema ya kuishi au neema ya kuishi miaka mingi. Lakini amesema namba 2 ya kwamba, rudia,
Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kwa mkono wa kushoto kuna nani? Kuna Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mkono wa kushoto kuna nini? Kuna Mungu Baba. Na katika Mungu Baba ndiyo tunapata umiliki wa baraka zote ambazo zinapitia kwa jina la mwanawe Yesu Kristo. Ndio maana nasema kila ambacho Baba alinipa nimefanyaje? Nimewapa. Alimupa nini? Alimupa baraka. Alimupa nini? Alimupa utajiri. Alimupa nini? Alimupa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunarithi heshima, tunarithi baraka, tunarithi utajiri kupitia nani? Jina la Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule ambaye anaweza pata miaka mingi, anaweza pata baraka na heshima, ni yule ambaye amekubali Kristo Yesu ndani ya jina la Mungu. Piga Yesu makofi mazuri. Sasa na kwa sababu wewe uliye mahali hapa umempokea Kristo Yesu akakuunganisha na Mungu Baba, ni lazima haya yote mawili yawe sehemu yako katika jina la Yesu. Nasema ni lazima haya yote mawili yawe sehemu yako katika jina la Yesu. Na leo kuna neema tutaiomba ambayo itakusaidia kutembea na miaka mingi na kutembea na miaka ambayo si ya mateso, bali ni miaka ya heri, miaka ya fanaka, miaka ya uzima, miaka ya mali na miaka ya utajiri katika jina la Yesu. Miongoni mwa watu wa kusaidiwa, siamini ya kwamba utakuwa miongoni mwao, bali Mungu atakupa neema ya kuwasaidia wengine katika jina la Yesu. Atakupa neema ya kuwabeba mandugu zako, ya kuwabeba madada zako na kuwaonyesha kesho yao katika jina la Yesu. Unaweza sema amen. Wapigie makofi mazuri wanaporudi kukaa. Wapigie makofi mazuri. Wapigie makofi mazuri wanaporudi kukaa katika jina la Yesu. Bwana akupe kuishi miaka mingi. Sasa unaelewa hili andiko. Sasa ili wewe na mimi tuobtain kuishi miaka mingi, ni lazima tumruhusu Yesu ayatawale maisha yetu. Lazima tumruhusu Yesu awe rafiki yetu. Lazima turuhusu Yesu atuongoze na kutuelekeza katika maisha yetu ya kila siku, ili tuweze kuridhishwa kila ambacho aliridhishwa yeye katika maisha yetu. Salimia jirani yako, mwambie ukiwa nje ya Yesu uko nje ya uzima na uko nje ya kuishi miaka mingi. So hakuna mkono nitakuombea eti ndio uishi miaka mingi. No, jiconnect na Kristo Yesu. Awe sehemu ya maisha yako. Hakuna mbegu utatoa ndio uishi miaka mingi. Connect yourself with God. Unanisikia? But sadaka hiyo unaweza itoa wakati umeelewa ya kwamba kuna roho ya kifo ya mapema inanyemelea maisha yako. Unanisikia? Yes, sema haleluya. Aha, Exodus 30. Hapo sasa ndio nilikuwa, that is when nimekupea hayo maji. Exodus 30 verse 21 na 25 to 32. Exodus 30. Umepata? Tusome.
Biblia inasema, basi wataosha mikono yao na miguu yao, ili kwamba wasife.
Yes. Yes. Ngoja kwanza. Hii Exodus ni Mungu anampea masharti nani? Musa. Na masharti haya anamwambia tendo lazima alitende kwa kuhani Eli na watoto wake ambao wanamsaidia kazi ya wapi? Ya madhabahu. Sawa sawa. Haibidi kwamba unanisikia. Ni Eli kuhani na watoto wake ambao walitumika katika madhabahu ya Bwana. Sasa Mungu anampea Musa maelekezo, na maelekezo haya ili anapoyafanya yawaepushe na kifo ama umauti wa mapema ya kabla ya wakati wao. Sema amen. Sasa anamwambia nini? Lakini kabla Hatujafika kwa chenye namwambia. Leo andiko hili wewe linakusaidiaje Francis? Neno la Mungu linasema katika Peter ya kwamba wewe na mimi ni uzao mteule, uzao wa kikuhani, uzao wa kifalme. Kama wewe ni uzao wa kifalme, inamaanisha wewe ni mfalme. Kama wewe ni mzao wa kikuhani, inamaanisha wewe ni kuhani. That is why kwa Agano la Kale kuhani angeingia patakatifu pa watakatifu mara moja kwa mwaka, lakini wakati Yesu alikufa, ile pazia ambayo ilikuwa inazuia patakatifu ilianguka. Maana yake wewe na mimi tukapata access ya kuingia patakatifu pa watakatifu, na Yesu akaitwa kuhani mkuu, ambao kuhani wadogo ni mimi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa salimia jirani yako, mwambie maandiko haya yanakuhusu wewe kama kuhani. Ambia mwingine maandiko haya yanakuhusu wewe kama kuhani. Sasa anawaambia nini sasa? Ehe, tuanze.
Basi wataosha mikono yao
Ehe. Wataosha mikono yao. Maana ambapo kuna miaka mingi na kuna nini? Mali na utajiri. Wataiosha. Aha.
na miguu yao ili kwamba wasife.
Na miguu yao, ili kwamba waisimani wasifanye. Sio kama mnanielewa. Wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba, nataka unielewe vizuri, ili kwamba wasife. Lazima waoshe mikono yao, waoshe na miguu yao. Aha, twende 27, 25. Before tusome hiyo, tuko tu 30 25. Eh? 21 haijaisha. So munisaidie, wewe ambao haujapewa, inua tu mkono wa kufikia. Maji imekuja. Inua mkono, mtusaidie ndio tuendelee. Inua mkono wa kufikia. Hii si maji ya kunywa, usikunywe. Nitakupea maelekezo. Inua mkono. Na kesho sikuje kunidai maji ya kwamba ile nilinipa imeisha. Na hii tu ni kwa sababu ya maelekezo tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaelewa si kawaida yetu kupeana maji kwa ibada? Basi kuna maelekezo nimepewa. Huko mbele pia dada Eliza hajapata, mama Mbarikiwa hajapata. Aha, huyo madam simuruke, huyo huyo. Nyuma ya Mama Alex. Yes. Yes, Pastor Eliza. Ah, kumbe umepiga hesabu mzuri. Jipigie makofi mazuri. Eh? Silvia Mganga? Tuseme unapendwa sana basi. Hey, kama unatetewa, hata mimi haujasema bado mimi. Hii hata Yesu ana wivu, Mungu ana wivu, hata mwanaume anakuanga na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekuja in the same level, si ndio? Si kila mtu ana maji yake. Basi soma hiyo 21 sasa.
Basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife.
Yes. Aha.
Na neno hili litakuwa amri kwao
Na neno hili litakuwa amri kwao milele.
milele, kwa yeye na kwa wazao wake katika vizazi vyao vyote.
Kwa yeye Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Wataosha mikono yao na miguu yao ili wasifanyeje? Ili wasife. Na amri hii itakuwa kwao milele kwa vizazi vyao vyote. In other words, hili tendo tunataka kulifanya hapa, unaweza lifanya hata nyumbani kwako kwa wakati wowote na kwa kizazi chako. Si kitu lazima mchungaji akufanyie. That is why nimekununulia nikakupa wewe ili wewe ujifanyie mwenyewe. Ndiyo maana Yesu alipokuja, neno la Mungu linasemaje? Akawaosha wanafunzi wake nini? Miguu. Huyu Peter alikuwa kiherehere, akataka aoshwe mwili mzima, lakini Yesu akamwambia haiwezekani. Swali ni haingewezekana, maji yalikuwa, lakini alimwambia haiwezekani, lazima uoshe nini? Miguu. Sasa kwa kitendo ya kuosha miguu, physically alimaanisha hivi, lakini spiritually alimaanisha kitu kingine. Physically alimaanisha yeyote anayetaka kuwa mkuu wa wengine atumikie wengine, but spiritually alikuwa anatimiza andiko hili ya kwamba vizazi na vizazi watafanya That is why hata wewe tunataka kupractice hii. Ile roho ambayo iliua mama yako tuone mahali itapitia kwako. Ile roho ambayo iliua ndugu yako tuone mahali itapitia kwako. Hakuna siku itaovercome kizazi chako kwa jina la Yesu. Nani aseme amen? Yes, inamaanisha nini? Vizazi na vizazi. Hata wewe unaweza ifanya kwa wenye wamebaki nyumbani. That is why nimekupa haya maji, utaenda nayo baada ya kuyatumia hapa kanisani. Sema amen. Yes, tusome verse 25, tumepafika.
Nawe utayafanya mafuta ya kutiwa
Nawe utayafanya mafuta ya kutiwa. Aha, tuendelee.
matakatifu, mahamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya utengenezaji manukato, yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa.
Matakatifu. Yes. Aha. Yes. Aha. Yes.
Nawe utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo, na hilo sanduku la ushuhuda, na hiyo meza, na hiyo vyombo vyote, na kinara cha taa, na vyombo vyake, na madhabahu
Ehe. Yes. Aha. Yes. Mhm. Mhm. Yes. Ehe. Mhm. Mhm.
ya kuikizia uvumba, na madhabahu ya kuteketezea sadaka, pamoja na vyombo vyake, na birika na tako lake.
Mhm. Yes. Mhm. Yes. Ehe. Mhm.
Nawe utavitakasa vitu vyote ili viwe vitakatifu sana.
Yes. Yes. Mhm.
Tena kila kigusacho vyombo vile vitakuwa vitakatifu.
Mhm. Mhm. Amen. Tuendelee.
Na utatiwa mafuta Haruni na wanawe, na utautakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani.
Ehe. Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Amen.
Nawe utanena na wana wa Israeli na kuwaambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote.
Mhm. Yes. Aha. Yes. Mhm. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alibariki andiko. Sasa tunataka kwenda kufanya kitendo hiki. Ukisikia kwamba hauna imani na hicho kitendo, umeruhusiwa kutofanya. Sawa sawa. Narudia, ukisikia hauna imani kwa kile tunachokifanya, umeruhusiwa kutofanya. Sababu si kitu ya kufosiwa. Sawa sawa, but ni kitu ya hiari ukiwa unaiamini. Na tuone ni wangapi ambaye hamuna imani kwa hiyo, ndio mturudishie hiyo maji, because hawezi enda na hiyo maji na ufanye kile ambacho tunafanya nini, tunakifanya. Sababu hiyo si maji ya kunywa tumekupea. Nani ambaye unasema kwamba pastor, sijasikia dhamiri yangu ikiniruhusu hiyo? Hatukuforce. Na usijiforce pia wewe, si ndio? Kumaanisha sisi sote tunakubaliana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa elewa, nataka niombee haya maji, sawa sawa. Baada ya kuyaombea, nitakuruhusu uyanawe mikono na uoshe miguu yako, na baadaye nitakuja na asha zinyuma na kabakuli kama mafuta, unaguza, unapaka miguu na unapaka mikono, na ibada imeisha. Unanisikia? Haya maandiko yote tumesoma yanalenga jambo moja tu, ya kwamba wewe na mimi Mungu atuepushe na kifo cha mapema. Unanisikia? Anasema utawaosha mikono, uwaoshe na nini? Na miguu, na uwapake mafuta ili wasifanyeje? Wasife. Kuna watu mnasema ya kwamba ukishika pesa inateleza tu. Leo mikono yako itashika pesa. Hiyo pesa haitateleza. Sababu ukishaoshwa mikono na upakwe mafuta, hizo roho zilikuwa zinang'ang'ania unachokipokea, leo zitakomeshwa katika jina la Yesu. Ukishaoshwa miguu, nataka nikwambie ulielewe. Wale ambao walichukua mchanga ama wanajipanga kukutega na mtego wowote, hautakukamata, kwa sababu moto wa Mungu utaambatana na miguu yako katika jina la Yesu. Narudia, haitakukamata mitego yao. Wale ambao wanachukua mchanga mahali umekanyaga, watachukua wakienda kuiweka kwa vio zao. Yesu anaapia. Na kama hawawezi roga Yesu, hawataroga nyayo zako katika jina la Yesu. Hawawezi roga nyayo zako katika jina la Yesu. Na wale wote walikuwa wanatumia utambulisho wa miguu yako wala utambulisho wa mikono yako, ile utambulisho wako inaondolewa, na kwa sababu ulimpokea Kristo na Kristo anajitambulisha kwa niaba yako. Na tuone mchawi ataroga mikono ya Kristo, na tuone mganga ataroga miguu ya Kristo. Na kama mikono ya Kristo haiwezi karogeka, hata mikono yako haitarogeka. Kama miguu ya Kristo haiwezi karogeka, hata miguu yako haitarogeka katika jina la Yesu. Na Katika jina la Yesu. Kila roho ya mauti na kifo haitakuwa na mamlaka juu yako katika jina la Yesu. Na kila mtu aseme amen. Inua maji yako juu. Inua maji yako juu. Funga macho yako. Inua maji yako juu, si mikono yako. Inua maji yako juu na ufunge macho yako. Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, kwa kila familia tumewapea maji haya, na kulingana na neno lako, si kitendo kilitendeka kwa Haruni tu, ulisema kwa vizazi vyao vyote, na leo sisi tumeunganika nao katika imani ya kwamba sisi ni mzao mteule na mzao wa Ibrahimu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeinua maji haya. Hiki ndicho kisima ambacho tuko nacho leo, na neno lako linasema palikuwa birika Bethsaida ambayo ilituma malaika akatibua maji ya kisima kile, na yeyote aliyeingia ndani yake alipata uponyaji. Hata kama alikuwa katika hali ya kufa, alirudishiwa uhai na akawa mzima tena. Ninaomba malaika wako ashuke na nguvu, atibue kisima hiki, atibue kisima hiki, akitibue maji haya katika jina la Yesu. Yaondolewe kuwa maji ya kawaida, iwe damu yako, iwe damu yako. Watumishi wako wanapoingiza miguu yao katika damu yako, watakasike, waondolewe umauti. Kila mitego iliyokuwa inawanuia ipoteze nguvu kwao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wanapoyaosha mikono yao, natangaza utakaso na ukombozi katika jina la Yesu. Uinuliwe na utukuzwe. In Jesus name we pray and believe. Na kila mtu aseme amen. Sasa unaweza fungua hiyo maji, uoshe mikono hapa tu kanisani, sio nje. Hii ground ni yetu. Unaosha tu mikono kidogo na baadaye unaosha miguu yako kidogo. Haoshi kutoa uchafu. Unanisikia? Najua kwamba wewe hauna uchafu. Nimekungoja kufanya tendo hili kwa utaratibu. Kwa utaratibu. Unaosha mkono na unaosha mguu. Na hiyo miguu usiifunike, tunataka kuipaka mafuta. Si lazima hiyo maji imalize, sababu nitakuonyesha mahali pengine pa kutumia. So niombe ashamu moja pia tusaidie. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninatakasa mafuta haya. In the name of Jesus, yatakasike kwa damu ya Yesu. Wanapoyapaka katika miguu na mikono yao, uweke alama ya utofauti katika maisha yao. Maadui zao wawe chini ya miguu yao. Wape uwezo wa kumiliki katika jina la Yesu. Wape uwezo katika miguu yao ya kushinda kila mbinu na mitego na kazi za ulimwengu wa giza katika jina la Yesu. Natangaza kwa mafuta haya, mauti iwe mbali na maisha yao, uovu iwe mbali na maisha yao katika jina la Yesu. Hata wale ambao wameandikiwa umauti ikapitishwa kama sheria katika familia au katika maisha yake individual, napitisha sheria ya uzima katika jina la Yesu. Kwa hiyo familia napitisha sheria ya uzima, kwa maisha yake napitisha sheria ya uzima, kwa kazi ya mikono yake naipitisha sheria ya uzima katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao mimba zinatoka, napitisha sheria ya uzima ya kukalisha watoto katika mimba zao hadi siku ya kuzaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Wanapoipata katika mikono yao, kila roho ya upelelezi iyeyuke na iondoke, kila roho ya hasara iyeyuke na iondoke katika mikono yao katika jina la Yesu. Na iamuru baraka ya Bwana ikalie mikono yao. Chochote watagusa kuanzia leo kifaidike, kiende viwango vingine katika jina la Yesu. Lord, we thank you because you have done it. In Jesus.
Hapa unapaka mikono na miguu hivyo. So usikatalie hiyo besheni yote. Weka tu mkono hivyo, mkono hivyo, mkono hivyo. Wale ambao mko na watoto, don't worry, nitawaelekeza jinsi ya kuifanya nyumbani kwa ajili ya watoto wenu. Weka mkono hivyo, weka mkono hivyo, mkono hivyo, paka mikono yako na miguu yako hivyo. Mikono yako na miguu yako, mikono yako na miguu yako hivyo, mikono yako na miguu yako, mikono yako na miguu yako. Hii ni kazi ya imani. Na Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatarajia na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaweza yatafuta uyaone kwa macho, hayaonekani, but yanatendeka. Utashangaa hata wale ambao mlikuwa na ugonjwa inadisappear. Kuna visukari zitaenda, kuna migongo inaenda, kuna kansa zinaenda, kuna ulcers zitakoma. Sababu wengine magonjwa hayo ni ya kukuchochea ili yakupeleke katika umauti. Na kwa sababu roho ya mauti tumeinasa, hiyo ugonjwa lazima idisappear katika jina la Yesu. Hiyo kansa lazima idisappear katika jina la Yesu. Hiyo HIV lazima iyeyuke katika jina la Yesu. Wengine HIV hamjazitafuta, bali ni roho walikutumia, ambayo daktari akikupima anakwambia una HIV. Leo tunatangaza hiyo roho ya mauti ya HIV ikuachie katika jina la Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu. Uishi katika jina la Yesu. Uwe hai katika jina la Yesu. Sema amen. Kama umemaliza, inua mikono yako juu. Funga macho yako. Inua mikono yako juu. Funga macho yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nimetimiza ulichoniambia juu ya wanao. Ninaomba uachilie nguvu zako, uachilie uwezo wako juu ya maisha yao, ya kuwalinda mchana, ya kuwalinda usiku, ya kuwalinda jioni na kuwalinda asubuhi, mwaka baada ya mwingine, mwezi baada ya mwingine, wiki baada ya nyingine, siku baada ya nyingine, na masaa baada ya nyingine, katika jina la Yesu. Kila maagano ya kifo, kila maagano ya mauti na yakemea leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya kifo na kukemea leo katika maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka juu yao, hauna nguvu juu yao, hauna nguvu juu ya watoto wao, hauna nguvu juu ya wazazi wao, hauna nguvu juu ya familia zao, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, natangaza uzima, natangaza uhai kwa ajili yao na kwa ajili ya vizazi vyao. Tunakushukuru kwa ajili ya kutukomboa na roho ya mauti na kifo cha mapema. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na kila mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Aya ya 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 ya. Kama unaamini uzima, pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Thank you Jesus. We love you Jesus. Amen. Salimia your neighbor, mwambie utaishi wewe. Mwambie utaishi wewe. Sikia nikwambie, utaishi Francis mpaka watu wakuchoke kabisa. Na unaishi sio kusema eti unaishi maisha ya taabu. No. Unapata tu mzee umezeeka na una nguvu tu. Kabaiskeli kale ka kutembea mtaa unakaendesha vizuri. Kagari unakakanyaga mafuta vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Ulipokea uzima kwa ibada ya leo kwa jina la Yesu. Nasema upokee maisha mapya kwa ibada ya leo kwa jina la Yesu. Upokee uhai wa Jehova kwa ibada ya leo kwa jina la Yesu. Maisha yaambatane na wewe kwa jina la Yesu. Utasafiri nchi za wazungu na utarudi ukiwa mzima katika jina la Yesu. Utasafiri kwa njia ya bahari na utarudi ukiwa mzima katika jina la Yesu. Utasafiri katika ndege na utarudi ukiwa mzima katika jina la Yesu. Bwana akulinde na maajali kwa jina la Yesu. Akulinde na vifo za mapema kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, pokea uzima wa Bwana. Pokea uzima wa Bwana. Watoto wako pokea uzima kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu. Na kila mtu aseme amen. Mungu awabariki sana. Amen. Niruhusu kama hujapewa bahasha ya sadaka uweze kupewa bahasha ya sadaka. So kesho nikisikia unaongea.